Alright, my fans, my top fans, nawasalimia. Hope mko best. Pia mimi niko best. It's a wonderful day by the way. And what's have been trending since morning today? It's about Felix Kiprono. Felix Kiprono. So guys, I'm Big Man Steve and this is Real Voice of the Ground show whereby mimi natafuta kitu yenye na trend na nawaambia kitu yenye nafanyika. I tell you and then you tell me the side of your thoughts. So let's jump into these things. Juu niko job. Mkionanga na hii show by the way, jua niko job, niko job, niko job. But natafuta time yenyu. So inafaa mnanibuyia ka lunch man. So guys, Felix Kiprono, the trending lawyer. Lawyer mwenye anatetea wauaji. Lawyer mwenye anatetea wauaji wawili, the police who shot Kariuki. Anawatetea na anasema ati there's nothing like that. This thing iko kwa video, inaonekana kwa cameras, and a guy anatoka tu from nowhere anasema kuna kitu kama hiyo. So the trending thing is amesalimiwa na maGen Z. Gen Z sisi tupo. Gen Z tupo. So maGen Z wameenda wamempigia, wana text, wana WhatsApp everywhere. Thousand, thousand, thousand text. So hata anashindwa which is which. Na amesalimiwa na maGen Z akasema da, email mimi nimeshuka. Email mimi nimeshuka. Na kanawa na kasema taki story za hata onekana tena mahakamani na amechana hiyo kesi kabisa. Manake this is stupidity at a high cost. No, huwezi sema ati there's nothing like that na kitu inaonekana. No. So amekataa hiyo story, ameachana na maneno ya kushughulikia hiyo au majamaa wawili. Na maGen Z wameenda tena nyuma na wakatoa video zake. It was the same guy who wanted to marry Malia Obama. If you know Malia Omari, something like that, Obama. Na akasema atamuoa na ampatie 50 cows, 70 goats and 30 sheep, kama siko wrong. It's the same guy. And this guy I think anapenda kiki sana, anapenda place yenye ata trend. Ndio maana unamwona anafanya vitu za maajabu ajabu ndio trend. But hatutakubali upuzi ndio trend. Hiyo ni upuzi, unajitetea na ujinga. Don't trend because of someone's death. Don't trend because of someone is crying. That so wewe uko hapo unataka kutrend because of someone downfall. No. Hiyo hatutaki na hatutakubali. So wewe enda nyumbani na tutakuchapa. Ukiendelea, we as Gen Z this tuna change country. Na watu kama wewe mnafaa mwende ushago mkalime. Juu umesoma, ulisoma kwa ujinga, umesoma ujinga, na ujinga ndio umejaa kwa kichwa yako. Yeah. So ukimwona huyu jamaa anywhere, mwambie aache ufala na aache ujinga na badilisha akili. Because this is stupidity at a high level. Hakuna venye unaenda utafute. So unatafuta venye uta trend wakati mwingine kwa ICU ameumia, instead umtafutie justice and at least isikuwe imeenda waste. Unatetea wale Mungiki mwenzako, wewe ni shenzi sana. You are very stupid. You Felix Kiprono, you are very stupid, na nakwambia you are very malaless. Kuna venye utakuwa unasumbua watu hapa, unatetea magaidi. How? It's very impossible. So guys, nyinyi mkimwona anywhere msalimie. And by the way, I have an idea of something. I'll tell you an idea of something. So just keep it locked in this channel. Utaka kujua the idea of this thing, you just keep it locked. Tutajua which is which, which is which, what is what. Yeah. Na nyinyi viongozi mtajua mjui, mtajua mjui. Yeah. Sisi hatutaki mchezo ya kucheza, usicheze na maisha ya mtu. No, it can't be. It can't happen. Never. So guys, hii ndio kenye imekuwa ikitrend leo from morning until now. Alinawa na anawe kabisa na asirudia kitu kama hiyo. Afanye kazi yake kama alisoma kuna akili, afanye kazi yake kwa ubunifu. Yeah. And I'm out of this, guys. Please like this video, comment, share and tell me what you think. Juu ujinga tunataka kuacha kabisa. Yeah.
Lazima tuache ujinga hii Kenya. Hii Kenya tutaki upuzi. Hii Kenya watu wamesoma. Huku si kama hizo nchi zingine. Huku watu wamesoma and we know what's right and what's wrong. So kuleta upuzi tutakusalimia. Adios, we are done. Don't forget to share the video, subscribe and like.